Two men have abandoned teaching as a career and chosen instead to fry scrambled eggs to the residents of Githurai and beyond.
Boniface and John are working till late in the night to make a living through a job that they say is threatened by the city council, the county city askaris.
And in our continued coverage of While You Were Asleep, Brian Obuya spent the better part of the night yesterday with them and filed the following report.
Situated along Thika Road, these men and one or two women are having a taste of what we have come to learn is their daily delicacy. But to get the sense of why their eating habit is unique, it is important to start this story from the beginning. Boniface and John are not your ordinary hawkers in a town near you. The two are teachers by profession. They are among many who have dumped the profession, citing pay and minimum job opportunities as their key reasons. Today, they sell scrambled eggs along Thika Road.
Niligraduate kama mwalimu, a teacher by profession, 2012 kwa Kericho Teachers Training College. Ya, nikamaliza, lakini ukikuja huku nje, pesa zenye unapewa na private sector iko chini. Ndio sababu sasa tulianza hii. Nikaingia hii job na mpaka saa hii naendelea na hiyo job. Hii tulianza 2013 December na mpaka leo tunauza mayai, lakini tulikuwa tumeanza na boilo, tukachange, tukaanza kupika hii.
These bicycles are their daily means of transport to and from the location of a business they began back in 2013. And over the 4 years, they have established their clientele far and wide.
Kuna madereva na conductors, hao ndio sana sana huwa tunapikia. Tena kuna watu wa bodaboda na taxi, pia hao ni macustomer. Then area yenye tuko within watu wanakulanga, na kuna watu wanatoka kwao manyumbani, anakuja aim yake tu ni kukula mayai arudi nyumbani.
Watu wale huwa tunauzia ni maconductors, na sana sana wengi wao si wa kuaminika. Kwa hivyo lazima umwangalie sana, uhakikishe amekulipa juu huwa wanajisahaulisha.
Sasa unaona kama amekuja skudi ya mayai. Ana ndio mayai, si unaona? Au ndio anadai mayai. So inakuwa fast food haraka haraka kama imeenda sana. So unakuwa uikule ikiwa moto haraka haraka kama imeenda sana.
John tells me that just like any other business, they cannot really be sure of how much profit they will make in a day. But albeit, he tells me, business is and has been doing well.
Siku ni tofauti. Ya, kuna siku napika vizuri, kuna siku iko chini, na pia inalingana na mwisho wa mwezi ama tuko katikati ama mwezi iko wapi. Hiyo ndio huwa inategemea sana.
Juu siku hazifanani. Juu utapata hii siku tumeuza hivi, hii siku tumeuza hivi.
But all that is not without a challenge, especially in this period when many agree that the cost of living in the country has skyrocketed.
Kuna mvua, kuna transport, tena bei. Bei iko juu. Mayai tukianza ilikuwa inatoka 260. Siku hizi tray ilipanda iko 310 na 320. Tukianza sukari ya kahawa tulikuwa tunanunua 80, 75 2013. Saa hii leo nilinunua 170. Kumaanisha imepanda more than 120%, iko juu. Sasa unaona hesabu inaenda juu, faida inaenda ikifinywa. Zile vitu tunauza huwezi pandisha kwa sababu ukienda juu sasa mtakosana sasa kwa bei. Sasa inabidi we unaendelea kunyongwa lakini unajikakamua.
Naona sasa imepanda. Sasa ile faida tulikuwa tunatengeneza kwa siku imepunguka.
And for just 5 hours, the eggs duo can make 7,500 from scrambled eggs alone. That is if we choose to forget that they also sell about 4 barrels of coffee every night. And just tonight, he has prepared and sold 9 crates of eggs. Mathematically speaking, that is worth 13,500 Kenya shillings.
Hii mayai tumeanza kuwa na jamaa kuanzia 2013 na wamekupeleka poa, sio wamekupeleka vibaya vile juu. Tunaona wanatusaidia, tuna nini hapa, tunajisikia kama tuko poa, si wabaya.
Unaona unga tu inaendelea kupanda kila siku, sasa unashindwa 200 ndio tutakula na tulisha watoto.
Sasa inabidi tukuje tukule mayai.
Sasa ona mimi nitakula mayai na mtoto wangu amekula nini? Sasa hivi sasa nitakula hapa mayai ya 50 na mtoto wangu.
Kwani huyu jamaa anarigi hizi kura mapema?
Ah, si kuna ya driver alafu wewe.
And as John and Boniface prepare to join the sleeping city, they have just fed 160 people on 9 crates of eggs. All this happening late in the night while you were asleep. Brian Obuya, KTN News.